Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tutaendelea kushirikiana vizuri kusimamia hii kazi ikamilike kwa wakati, lakini kwa ubora ambao unahitajika. Na kama tutapata changamoto, watendaji wapo, tunashauriana, mkurugenzi yupo, tutashauriana. Tukiona inatushinda mheshimiwa, hatutosita kuja kwako kwamba hapa tumekwama, tunaomba utusaidie ili kazi iende kwa haraka, ikamilike, wafanyabiashara warudi, wapewe maeneo yao, waendelee kufanya biashara. Unless otherwise, nikushukuru sana kwa ujio wako, utatusaidia kuongeza kidogo speed ya kazi. Kwa hiyo niombe sana na fundi kama yupo hapa, mkandarasi wa ujenzi huyu hapa mheshimiwa, kwa sababu yupo hapa, kwa sababu umefika leo na amesikia tuna siku 60, inabidi akimbize sana hii kazi ili ikamilike kwa haraka sana. Nadhani kazi inaendelea hapo, msingi leo ataanza kuweka zege, lakini tuna mkandarasi wa vifaa Bwana Widman Investment yule pale. Nafikiri brother, kwako bado tu marini hapa zishuke, tutakuwa tumemezana na wewe ili kazi ifanyeje, iende vizuri. Baada ya kusema hayo mheshimiwa, la mwisho ni lile ambalo mheshimiwa ilisemwa kwamba tunategemea kujenga mabanda toto 250, na wakati tunakabidhi hundi tulisema kwamba kuna 39 millions, milioni 39 ambazo zitakuja in one month, ili sasa hata tukimalisha 170 tunaingia tunamalizia yale 180 yaliyobaki. Kwa hiyo mheshimiwa, naomba sana mheshimiwa mkurugenzi ili alipokee, ili ajue kabisa kwamba hii ngoma haitaki kulala. Kwa hiyo atusaidie hizo hela zilizobaki ziingie kama bado, ili sasa tukimaliza 170 hapa tunaendeleza zile 80, soko letu linakuwa limebadilika kwa kiwango kikubwa sana. La mwisho, mheshimiwa, wafanyabiashara wanaomba na mkurugenzi na timu yote iko hapa, kilio chetu hapa mheshimiwa ni wateja kufika ili eneo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, naomba nikwambie wakina mama wapo huko wanakaa asubuhi mpaka jioni hawajauza. Mheshimiwa, kinachotuua hapa kila siku nitasema ni ruti.
Mteja atamwona saa ngapi sehemu kumfikia sehemu alipo, kakingwa na mabanda. Lakini akipatikana mtu anataka kwamba jamani tuingize pale, akasema kwamba kuna mtu. Ila kwa mfumo wa sasa hivi najua kwamba mkuu wa wilaya tutafika mbali. Mimi sikudhania kwamba leo tutalala tunasimama hapa ni peupe. Lakini nasema kwamba kumbe wanasema kwamba siku 40 zina mambo yake. Ndio maana nituanze kumtanguliza Mwenyezi Mungu, kwa maana miaka 7 niko hapa. Nilikuwa naomba tujaribu kwanza sisi kwa mfumo kama ambao tulifanya hapa leo. Tulikubali kutoa mabanda haya na kuboreshewa, na sehemu nyingine tukifikiwa tukubali vile vile, ila viongozi wetu tuwape nguvu. Lakini leo kiongozi yule akitamka hivi mwingine anapinga, tutammalizia nguvu. Mimi ninakushukuru sana mkuu wa wilaya kwa muda huu mdogo ambao uko hapa na kitu kinaonekana, ila jaribu na sisi kututembelea, hata kutembelea tu sehemu yetu ambapo tunatazama.
Mheshimiwa diwani na viongozi wengine, binafsi niliona leo nifanye ziara, nije nitembelee eneo hili, nije nione fedha zimeshaingia siku nyingi, milioni 100. Baada ya fedha kuingia milioni 100, kitu gani kinaendelea? Hapo katikati nimekuwa nikipata taarifa mbalimbali, kazi inaonekana kama haijaanza, haijaanza, haijaanza. Taarifa zile zilikuwa zinanipa simanzi sana, kwa sababu tunapokuwa na fedha lazima tuitumie fedha hiyo kwa haraka na matokeo yaonekane ya fedha hiyo, na wafanyabiashara waanze kunufaika na fedha iliyotolewa na Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo. Kwa hiyo ya kwangu yatakuwa ni machache sana, kama manne tu. Jambo la kwanza ni kuwapa ithibati wafanyabiashara wa eneo hili. Nimemsikia vizuri mzee wangu mmoja amesema hapa, lakini nimemsikia pia Mr. Ndile naye akisema kinachofanywa hapa ni maboresho ya soko la simu 2000, sio maboresho ya kitengo kimojawapo ndani ya simu 2000. Ni maboresho ya soko la simu 2000. Wa mitumba wamo, wa nyanya wamo, wa bagia wamo, maboresho ya soko la simu 2000. Kwa naomba huu mradi ubebwe kwa dhana hiyo, tunaboresha soko hili. Lakini jambo la pili, mradi huu mkurugenzi, ni mradi wa kiuchumi. Ni mradi wa kiuchumi. Sasa kama ni mradi wa kiuchumi, ningetamani sana jitihada kubwa za halmashauri iwe ni kuhakikisha soko hili linakamilika kwa wakati, na kama kuna vifaa vingine vya ujenzi vipo, basi vije kuongeza thamani ya idadi ya mabanda kwenye eneo hili. Maana hapa katikati nilikuwa naona kama tunataka kujichanganya Kwamba sisi wenyewe ndio wenye hela, sisi wenyewe ndio wenye soko ambalo tunaliboresha, alafu sisi wenyewe tunataka tujigeuze kuwa suppliers. Na hapa nilikuwa nasubiria tu mkurugenzi, na washukuru sana Mwenyezi Mungu aliwaongoza. Nilikuwa nasubiria mfike mwisho kwamba mchukue fedha hii iingie halmashauri ili niwaite watu wa manunuzi niwaulize na baraza la madiwani, ninyi ni suppliers? Ninyi kama halmashauri mnayo mamlaka ya kuwa suppliers? Kwamba mna uwezo wa kuuza vitu? Maana utaratibu wa kuuza mali za umma una procedure zake ndefu kweli kweli, mpaka kwa mthamini mkuu wa serikali. Hazina haja athibitishe kwamba mali ya serikali inataka kufanya nini? Kuuzwa. Hebu tuache taratibu za kiujenzi, taratibu za kimanunuzi, taratibu za kiusimamizi kwenye ngazi za chini ziendelee kwa 100%, kusiwe na interference nyingine ambazo mwisho wa siku zinaweza kutuacha sisi tukiwa kwenye migogoro isiyokuwa tija. Kwa hiyo maelekezo yangu hayo ya pili yanasisitiza kwamba tubaki kama wasimamizi wa kuhakikisha taratibu zote zimezingatiwa ili mradi huu ukamilike kwa wakati. Agizo langu la tatu kwako mkurugenzi, hapa ujenzi huu mmeniambia tunakamilisha tarehe 12 mwezi wa 8. Wafanyabiashara waliokuwa wanafanya biashara kwenye eneo hili wanayo hamasa kubwa sana ya kupata maeneo ya kufanyia biashara. Wanayo hamasa kubwa sana ya kupata maeneo ya kufanya biashara. Kuwachelewesha kukamilika kwa mradi, tafsiri yake tumewakwamisha kuendesha maisha yao. Sasa msimamie mkandarasi, mhandisi. Mhandisi wa saiti hii asimamiwe vizuri ili amsimamie vizuri fundi. Huu mradi uende kama ambavyo umelengwa. Na nani mhandisi mkuu wa halmashauri upo. Simamia timu yako ya wahandisi vizuri. Kwa hiyo agizo langu kwenye soko hili, mhandisi simamia hii site. Simamia hii site. Ni leo tu ndo nimekuja mimi kwa kutoa taarifa. Lakini mimi si muumini wa kukagua miradi kwa taarifa. Mimi ni muumini wa kupita kwenye miradi mwenyewe tu, nikiwa mimi na dereva tu. Kwa hiyo hapa nahitaji speed iende. Damu yangu bado inachemka sana. Nataka miradi ndani ya manispaa ya Ubungo iende speed. Hakuna sababu ya kuchelewa. Tarehe 12 mwezi wa 8 unatukabidhi soko letu. Wafanyabiashara hawa, wananchi hawa wa Dr. Samia Suluhu Hassan wanahitaji kuona soko hili likikamilika. Mwisho, hapa mwanzo tuliambiwa kuna wafanyabiashara 250 walioomba kwa ajili ya kufanya biashara kwenye eneo hili. Uhakiki wa meneja umewagundua wafanyabiashara 107 waliopo kwenye eneo hili. Mabanda tunayoyazalisha hapa ni mabanda 170. Sasa tumtake meneja wa soko, mkurugenzi, aanze mapema kutafuta njia hayo mabanda ya ziada 63 wataingia watu gani, na utaratibu uwekwe wazi na wabainishwe mapema. Tusisubiri jambo limekamilika alafu ndio migogoro ikaanza. Muanze mapema kujua kwamba hapa patakuwa na mabanda 170, mliowakuta walikuwa ni 107, hawa 63 nao wajulikane na wajipange. Nitoe rai kwa wafanyabiashara binafsi, kama nilivyowaahidi, kwa kushirikiana na viongozi wenzangu, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mheshimiwa diwani, mheshimiwa mbunge wetu Profesa Kitila Alexander Mkumbo, lakini mkurugenzi wetu wa manispaa na timu yake. Soko hili litakapokamilika, mimi nitakuwa balozi wa kwanza wa kuhakikisha wateja wengi wanapatikana kwenye eneo hili. Jitihada zote hizo za ruti za vitu gani lazima zitafanyika.